Mambo vipi rafiki, jina langu naitwa Ticha Zungu, karibu tuendelee na masomo. Tuanze somo letu la 16. Katika mtiririko unaofuata tutakuwa tunajifunza mambo manne. La kwanza ni namna tunavyoongelea mambo ya leo, la pili ni namna tunavyoongelea mambo ya jana, la tatu ni namna tunavyoongelea mambo ya kesho. Na la nne ni namna tunavyoongelea mambo ya siku zote, yaani leo, jana na kesho. Usihofu, utanielewa vizuri katika mtiririko huu wa masomo. Sasa katika somo la 16 tutajifunza ni namna gani tunaongelea mambo ya leo tu. Nikisema kuongelea mambo ya leo namaanisha ninapozungumza kuhusu matukio yanayotokea wakati ninazungumza, au ninapozungumzia vitendo vinavyotokea wakati nazungumza, yani leo. Mfano nikisema, nipo nafundisha Kiingereza, hilo ni tukio linalotokea leo tena sasa hivi. Mfano mwingine nikisema, upo unanisikiliza kwa makini, hicho ni kitendo wewe mwanafunzi unakifanya leo tena sasa hivi. Kwa hiyo somo hili la 16 tunaenda kujifunza ni namna gani tunaongelea mambo, matukio na vitendo vinavyofanyika leo tu. Sehemu ya kwanza tunajifunza kuhusu vitendo au matukio ya leo lakini yanayoendelea kutendwa au yanayoendelea kutokea. Narudia. Sehemu ya kwanza tunajifunza kuhusu vitendo au matukio ya leo lakini yanayoendelea kutendwa au yanayoendelea kutokea. Mfano ukisema, gari linaungua. Hilo ni tukio linalotokea leo na linaendelea kutokea, yaani gari bado lipo linaendelea kuungua. Sasa nachokufundisha ni kuwa tukiwa tunaongelea kuhusu vitendo au matukio ya leo lakini yanayoendelea kutendwa au yanayoendelea kutokea, neno na kwa Kiingereza ni is au are. Na pia tunaongeza ing kwenye kitendo mbele ya neno na. Ukiangalia mfano wetu maana yake neno na litakuwa is kwa sababu ni gari moja ndio linaungua. Yangekuwa magari zaidi ya moja yanaungua neno na lingekuwa are. Gari kwa Kiingereza ni car ila linaandikwa car. Neno li kwa Kiingereza tulijifunza ni it, lakini hatuweki tafsiri yake kwa sababu mhusika ambaye ni gari ameshatajwa. Kama unakumbuka tulijifunza hivyo masomo ya mwanzo. Neno ungua kwa Kiingereza ni burn na linaandikwa burn ila linasomeka burn, na tukiongeza ing kama tulivyosema, sentensi yetu itakuwa car is burning. Sehemu ya pili tunajifunza kuhusu vitendo au matukio yaliyotokea leo ila yameshamalizika kutokea. Narudia. Sehemu ya pili tunajifunza kuhusu vitendo au matukio yaliyotokea leo ila yameshamalizika kutokea. Mfano ukisema, gari limeungua asubuhi. Hilo ni tukio limetokea leo lakini limeshamalizika toka asubuhi, yaani gari tayari limeungua toka asubuhi. Sasa nachokufundisha ni kuwa tukiwa tunaongelea kuhusu vitendo au matukio ya leo lakini yamemalizika kutendwa au yamemalizika kutokea, neno me kwa Kiingereza ni has au have. Na pia tunaongeza ed au ing kwenye kitendo mbele ya neno me au tunabadilisha muundo wa kitendo kilichopo mbele ya neno me. Kuhusu hayo tumefundisha masomo ya nyuma kuhusiana na sentensi za me. Ukiangalia mfano wetu maana yake neno me litakuwa has kwa sababu ni gari moja ndio limeungua, yangekuwa magari zaidi ya moja yameungua neno me lingekuwa have. Gari kwa Kiingereza ni car ila linaandikwa car. Neno li kwa Kiingereza tulijifunza ni it, lakini hatuweki tafsiri yake kwa sababu mhusika ambaye ni gari ameshatajwa. Kama unakumbuka tulijifunza hivyo masomo ya mwanzo. Neno ungua kwa Kiingereza ni burn na linaandikwa burn ila linasomeka burn, na tunaongeza ed kama tulivyosema, sentensi yetu kwa Kiswanglish itakuwa car has burned asubuhi. Sehemu ya tatu tunajifunza kuhusu vitendo au matukio yaliyoanza kutokea au kutendwa muda wowote ule, iwe juzi, jana au hata leo, ila yanaendelea kutokea au kutendwa mpaka leo sasa hivi.
Narudia. Sehemu ya tatu tunajifunza kuhusu vitendo au matukio yaliyoanza kutokea au kutendwa muda wowote ule, iwe juzi, jana au hata leo, ila yanaendelea kutokea au kutendwa mpaka leo sasa hivi. Mfano ukisema gari limekuwa linaungua tokea jana, hilo ni tukio limeanza kutokea jana lakini linaendelea kutokea leo sasa hivi, yaani gari linaendelea kuungua mpaka leo sasa hivi. Sasa nachokufundisha ni kuwa tukiwa tunaongelea kuhusu vitendo au matukio yaliyoanza kutokea au kutendwa muda wowote ule, iwe juzi, jana au hata leo, ila yanaendelea kutokea au kutendwa mpaka leo sasa hivi. Neno me kwa Kiingereza ni has au have, na pia tunaongeza ed au ene kwenye kitendo mbele ya neno me, yaani neno kuwa ambalo kwa Kiingereza ni be na ukiongeza ene litakuwa being. Na tunaongeza ing kwenye kitendo mbele ya neno me na neno kuwa ambacho ni kuungua, yani burn kwa Kiingereza. Kuhusu hayo tumefundisha masomo ya nyuma kuhusiana na sentensi za mekuwa. Ukiangalia mfano wetu, maana yake neno me litakuwa has kwa sababu ni gari moja ndio limeungua. Yangekuwa magari zaidi ya moja yameungua, neno me lingekuwa have. Gari kwa Kiingereza ni car ila linaandikwa car. Neno li kwa Kiingereza tulijifunza ni it, lakini hatuweki tafsiri yake kwa sababu mhusika ambaye ni gari ameshatajwa. Kama unakumbuka tulijifunza hivyo masomo ya mwanzo. Sasa sentensi yetu kwa Kiswanglish itakuwa car has been burning tokea jana. Huu ndio mwisho wa somo la 16. Ili kuendelea na sehemu zinazofuata bonyeza kibonyezo kilichoandikwa endelea chini ya video. Kwa heri.